Mheshimiwa Naibu Waziri, sasa urudi ujibu swali. Umeeleza habari ya Machi, sijui kulikuwa na uzinduzi na nini. Swali la mbunge linasema, je, ni lini wananchi wa kata ya Ugala watapatiwa umeme wa REA 3? Ndio swali la msingi tangu mwanzo. Mheshimiwa Waziri, jibu swali.
Mheshimiwa Spika, kwanza napenda nimpongeze Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Naibu Waziri kwa jibu lake la msingi. Mheshimiwa Spika, ni kweli utekelezaji wa mradi kabambe wa awamu ya tatu raundi ya pili umeanza rasmi toka mwezi Machi mwaka huu na wakandarasi wote wameshakwenda site. Lakini kesho tuna mkutano wa wakandarasi wote hapa Dodoma kuwaarifu watoe taarifa kwa waheshimiwa wabunge na madiwani katika maeneo yao. Kwa hiyo inawezekana Mheshimiwa mbunge kweli hajakutana nao, lakini wameshaanza kazi rasmi na wanakwenda kila eneo kwenye maeneo ambako wamepangiwa kazi. Nitoe taarifa tu kwa wakandarasi kupitia bunge lako tukufu kwamba wakandarasi wote wakaripoti kwa waheshimiwa wabunge wanapoingia katika maeneo yao ili waheshimiwa wabunge wapate taarifa hizo.
Asante sana. Sasa Mheshimiwa Waziri usimame tena ujibu swali sasa. Je, ni lini wananchi wa kata ya Ugala watapatiwa umeme wa REA 3?
Mheshimiwa Spika, wananchi wa kata Ugala pamoja na vijiji 9 vitaanza kupatiwa umeme kuanzia mwezi wa 6 mwaka huu mpaka mwezi wa 5 mwaka ujao.
Asante sana. Nakushukuru sana. Mheshimiwa Waziri, niwaambie tu kweli, yani tumekuwa tukivumilia hapa majibu ya bla bla, uswahili swahili, yani majibu hayajibiwi. Yani wewe jibu swali. Ukijibu swali huna tatizo na meza wala na nani na nani. Pamoja na unaweza kupamba kidogo na lakini swali lijibiwe. Inakuwa kwa sababu wananchi wale wanasikiliza, wanataka jibu lao, sio la mbunge, ni la wananchi. Kwa hiyo tukijikita kwenye kujibu maswali itatusaidia.